Kawaida unakumbuka kwamba jana ilikuwa ni reception ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, ambapo watu wengi sana walikusanyika Superdome Masaki kwa sababu moja tu, kusherehekea wawili walioamua kuungana kuwa mwili mmoja na kupendana, kuwa mume na mke ambao ni Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. So reception yao ilikuwa na wageni wengi hivi shindili, kama wazee wa Stop Engine wanavyosema, wageni shindili. What you talking about wewe? So ilikuwa nzuri sana, niliona watu wengi ambao walikuwa wamefika eneo lile, na moja kati ya kitu ambacho kilinifurahisha sana jana ni kumuona Wema Sepetu na Jacqueline Wolper wakiwa ndo watu wa mwanzo kabisa harusini, ukumbini, mwanzo kabisa. Can you imagine that? Oh my God, I can't. Kwa sababu Wema, tunamjua Wema kwa kuchelewa kwenye shughuli. Nakumbuka show moja, nitakuja kukwambia hapa, alichelewa kabisa, show imeisha, yeye ndo anafika. Mwanangu, it was very bad. But jana ilikuwa nzuri sana, aliwahi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Yes, mini Binto Jerry. And of course niko na Silent Ocean. Hawa wanatoa mizigo kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa Dubai. Wanatoa hizi sehemu tano kuleta hapa nchini Tanzania hiyo mizigo. Wanatoa Dubai, ambapo pale kampuni yao inafahamika kama Kilimanjaro Star Cargo kwa pale Dubai. And of course wanatoa China, Chinese New Year, bye bye Chinese New Year kwa sababu ishakwisha. So sasa hivi tunafanya kazi kama kawaida. So wanatoa mizigo yao China kuleta Tanzania, agiza nao, haujapoteza ukiagiza nao kwa sababu wao ndo simba wa bahari. Pia wanatoa Uturuki, bila kusahau kule India pamoja na Marekani wanaleta nchini Tanzania. Na kukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza, so agiza nao sasa hivi. Niko nao hapa. Kuna hii video ya Wema Sepetu na Wolper, Jacqueline Wolper, wakiwa wanaongea wenyewe namna ambavyo wamewahi kwenye shughuli, kwenye reception ya Hamisa. Lakini pia wanakiri wenyewe, sio kwamba mimi nawasingizia, wanakiri wenyewe kwamba wamewahi kwa mara ya kwanza na wao ndo wa kwanza kufika ukumbini. Wema nilikwambia nitakwambia show ambayo alichelewa kabisa ilikuwa ni show ya Harmonize na Rais Samia. Wema alifika saa 3.
It's beyond, babe.
Show ilisemwa kabisa inaanza saa 12, kwa saa 3 itakuwa imekwisha. Nafikiri hakuwahi kuhudhuria show ambazo rais labda anakuwepo kwa sababu zinakuwa na protocol, mambo ya protocol. So Wema alifika saa 3 pale na alizuiwa, rais alikuwa tayari ashaingia, na mpaka Wema anakuja kuingia show ndio ilikuwa inaisha. Na alipendeza, mashallah, alipendeza kweli kweli. Na yeye mwenyewe tulifanya interview akasema amekuwa disappointed kwa sababu alifika, hakuchelewa, lakini rais alikuwa ishaingia tayari. Alichelewa actually. Rais alikuwa ishaingia ndani. So alifika wakati shughuli inaendelea, lakini hakuruhusiwa kuingia kwa sababu ya mambo ya protocol. So it is like that. Unatakiwa uwahi tu. Nafikiri ndio maana aliwahi, au ile ya mahari day alichelewa, ndio maana hakwenda kabisa, akaamua tu kupiga picha na nguo. But anyways, I don't want to be judgmental here. Nataka uwasikilize wenyewe warembo wetu Wema pamoja na Wolper wakiwa wanaongea hapa kwamba kwa mara ya kwanza wao ndo wa kwanza kufika ukumbini, lakini pia wamewahi kuwa wa kwanza kwa mara ya kwanza. Wasikilize hapa. Baada ya kuwasikiliza, wewe utaacha comment yako. It is what it is. I'm your girl Sarafina Jerry, and bye bye.
Yani sisi ndo wa kwanza kwa mara ya kwanza, pia tumewahi kwa mara ya kwanza.
Hi, to that.
Hi.
You look so fantastic.
Thank you.
Umependeza.
Thank you so much.
Neno moja kwa Hamisa Mobetto siku ya leo, Wema.
I wish her all the best.
Yeah.
Nampenda.
Ndio.
Yeah.
Ah, okay.
Pretty much that's it. Leo tunakuja kumcelebrate Hamisa.
No problem.
Thank you so much.
Jamani, mbona unawaka jamani? Sio kweli.
Tunapita wapi?
Ni hapa.
Bado asipite bado.
Ya, pita pita.
Wamefika.
Kwako.
Siwezi kumwacha rais mwenyewe. Hongera. Leo tunaenda kuhitimisha. Kikweli mimi nikupongeze, niwapongeze viongozi wa Yanga, lakini binafsi nikupongeze wewe kwa umetekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru.
Unaposikia jambo la kheri, Mtume alisema ficheni uchumba, harakisheni ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikushukuru toka msikitini umelisimamia hili jambo, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Mimi binafsi nakwambia hii ni umejitengenezea.
Nashukuru sana.
Nilikuwa naambia watu wasishangae wakakuona wewe uko peponi, wakajiuliza mbona tumeona injinia peponi.
Inshallah.
Haya, hivi ndio vitu Mtume Muhammad alikuwa atusunia tuvifanye. Wallahi umependeza sana injinia leo, kila la kheri.
Nashukuru sana. Asante.
Yanga leo tunakwenda kuongeza mashabiki wengine zaidi ya mashabiki 5,000 leo wataingia kwa upande wa kike.
Nashukuru. Inshallah.
Kimetuma sana penalty na kadi nyekundu.
Basi sawa, sisi tunawashukuru.
Hivi ndio vitu Mtume Muhammad alikuwa atusunia tuvifanye. Wallahi umependeza sana injinia leo, kila la kheri.
Nashukuru sana. Asante.
Yanga leo tunakwenda kuongeza mashabiki wengine zaidi ya mashabiki 5,000 leo wataingia kwa upande wa kike.
Nashukuru. Inshallah.
Kimetuma sana penalty na kadi nyekundu.
Basi sawa, sisi tunawashukuru.
Wapi bwana harusi? Sema hala. Much respect. Umewafunga midomo shemeji yangu. Umewafunga midomo. I like you. Fantastic one. Piga kelele. Aya. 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 Aya, piga kelele. Aya. Aya. Mmetuheshimisha Yanga. Mmetuheshimisha Yanga. Azizi, umetuheshimisha. Umetuheshimisha, my brother from another mother. Much respect. Yala. Aya, oh, sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga. Oya! Umetuheshimisha Azizi. Umeniheshimisha. Hii ndio kapu, sogea karibu, kapu iliyopendeza usiku wa leo. Mario, hongera kwa masuti. Mama, mmemuona? Ah, umependeza Paula. Mungu awape maisha marefu. Tazama juu mpaka chini, tazama. Hii suti ulishonea wapi mdogo wangu? Mama gondo huyo. Ah. Paula huyo, hongera mama. Hongera. Usiku wa leo kapo iliyopendeza hii hapa. Kwa usiku wa misa na Aziz Ki. Hongereni sana. Sema hala. Na niko nao kwenye hala bi mkubwa. Wanamsapoti Rais Samia Suluhu Hassan. Sema hala. Wapige picha. Tazama anavyotabasamu. Mashallah, mashallah. Mashallah. Tazama gauni lake. Tazama alivyompokea.